Yes bana, kwa wale ambao tayari mlikuwa mnasubiria Last Chance kupitia Chinga Media, bila shaka una chochote cha kusema kitu baada ya kama wewe tayari umeshapata nafasi ya kuitazama bana Last Chance episode ya kwanza kabisa kupitia Chinga Media. And of course nafahamu kwamba tulitoka kwa Wrong House huko mwaka jana na ikaisha season ya kwanza. Kuna wengi ambao tulikuwa tunasubiri season ya pili, huenda ikawa pengine hatujui hii hapa Last Chance ndo season ya pili mwendelezo wa Wrong House, lakini hatujui, tutakuja kujua katikati baada ya kuona matukio yanakuwa vipi. Lakini bwana, unyama ni mwingi sana. Big shout out sana kwa wote ambao mmekuwa mnategea Wrong House, lakini sasa hivi mmekuwa mnasubiria Last Chance na tayari ishatoka. Bila shaka kuna kitu cha kusema kama nilivyokuambia hapo mwanzoni. Sasa picha bana linaanza hapa, Last Chance episode ya kwanza kabisa linaanza ndani ya shule, skuli kabisa pale ambapo tunaona waigizaji wengi sana ni wale wale ambao tulikutana nao kwenye Wrong House, lakini pia kuna kipindi cha nyuma cha Bosi Mchawi pale, lakini pia kuna zingine filamu za kina Ben Lee, vitu kama hivyo. Tumewaona baadhi ya waigizaji wako pale. Cha muhimu zaidi na kikubwa ambacho tunaweza tukafahamu kwa pamoja ni kwamba hawa watu wanashirikiana, ni nguvu moja kabisa. Kwa hivyo wanaonesha upendo tu kwamba yani huyu kama na jambo hili ana support mwingine. Kuna waigizaji ambao tayari tushaona kipindi cha nyuma, kuna RK, kuna Bosi Mchawi, tumemuona Danieli, tumeona kina Ben Lee, tumemuona Happy, lakini pia kuna wengine ambao wamekuwa pale ndani, unajua bana, hasa nyama ni mwingi sana. Bwana, moja kwa moja picha linaanza tukiwa darasani pale ambapo tunaona michezo kadhaa, matani mengi ya kina Daniel. By the way, characters ambazo hao washikaji wamekuwa na play huko nyuma kwenye Wrong House ni kwamba zinaendelea vile vile. Ukiangalia character ya RK humu ndani ni kwamba hatujaona matukio yake yale utabiri, lakini kwa namna ambavyo tunamuona kabisa picha linapoanza ni kwamba jamaa ametulia, alafu anagundua kwamba kuna kitu hakiko sawa kabisa baada ya Bosi Mchawi jamaa kudondoka kwenye ardhi, kutokea kwenye njia, alafu jamaa kupepea hadi kutokea darasani pale ambapo wanafunzi wametulia pale ndani. Kuna namna ambavyo walikuwa wanaangaliana, utajua wazi kwamba jamaa kuna kitu amegundua ambacho wengine hawajakigundua kabisa. Lakini pia karakta ya Bosi Mchawi pale ndani pia umeweza kufahamu kwamba jamaa mambo yake ni uchawi uchawi kama kawiz kama kawa, jamaa anaendelea na hicho kitu kabisa. Daniel kwenye karakta yake pia tunaona kwamba jamaa ni kuchekesha chekesha, ni kuleta ladha fulani kwenye hiyo movie, kuona kwamba pia inaboresha, ni yenye kupendeza kabisa mwanzo mwisho. Kwa hivyo tunaenda kuchambua, hatujui ni kitu gani ambacho kinatokea baada ya episode ya kwanza, lakini kinachotokea ni kwamba darasani pale picha linavyoanza tu kuna kuja mwanafunzi mgeni ambaye anaitwa Melissa pale, and of course amedondoka pale na mpira mkali sana, anatokea Dodoma, mtoto mkali ameingia darasani pale, alafu tunaona kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanamshobokea. Namzungumzia huyu jamaa ambaye anaitwa Ben Lee, nadhani kwenye sinema zingine sijajua hapa jina lake litakuwa gani, pengine tutakwenda kulijua kabisa na kulikamata kadri ambavyo episode zinakuwa zinadondoshwa kabisa. Kwa hivyo pale anavyoingia pale anakaribishwa na mwalimu kabisa, watu wanafurahia, alafu baadaye Danieli anatokea pale mbele kabisa, anasema anamuigiza mwalimu alivyomkaribisha kwamba feel comfortable, yani tumuoneshe ushirikiano mwanafunzi mgeni, vitu kama hivyo. Kwa hivyo ni kitu kizuri kabisa pale Danieli, uchekeshaji wake uko pale, lakini natokea kwamba huyu mshikaji hapa anamhitaji huyu demu hapa, anamhitaji, anasema anataka awe wake, anamtamani kabisa. Kwenye sinema zingine pia tunamkuta kwamba jamaa pia mambo yake ni mademu, yeye na mademu hajawahi kuachana kabisa. Same applies to here hapa hivi jamani, kwamba anacheza same characters, vitu kama hivyo. Jamaa anataka kuondoka na Melissa, maana kwamba anataka kumkatia au wa kwake kabisa. Lakini picha pia linaendelea zaidi pale ambapo anakuja mwalimu, and of course ni Madam D hapa, ambapo anakuja darasani, vitu kama hivyo. Kipindi hajaanza kabisa kipindi chake cha kusomesha pale, anakuja Raji mlangoni ambaye amechelewa kuingia shule. And of course bana anaomba ruhusa kuingia, lakini Madam Kambe kidogo haja mind, hajapenda vile ambavyo mshikaji amechelewa kwenye kipindi chake. Kwa hiyo anaanza kumuuliza inakuwaje unakuwa unachelewa kwenye madarasa yangu, vitu kama hivyo. Mshikaji alichokijibu, madam alihisi kwamba huyu jamaa ameongea madhara fulani, amemdhalilisha mbele ya wanafunzi kwa sababu alichekwa pale. Alijibu na kumwambia kwamba basi fresh, wewe fundisha tu, mimi nitakuja kwenye kipindi kingine baada ya kumaliza kipindi chako. Haijawahi kutokea kwenye shule za kawaida, labda huko kwenu niambie kwenye sehemu comments ilitokea wapi na ilikuwa vipi, vitu kama hivyo. Kwa hivyo Raji jamaa anazungumza hichi kitu ambacho madam hajapenda kabisa, anaondoka na baadaye kumvuta, anamwambia Raji njoo tuzungumze ofisini, lakini mshikaji anamwambia kwamba oya, tutafute sehemu nyingine tuzungumze hili bana. Hataki kwenda ofisini, vitu kama hivyo. Wanajivuta pembeni pale, anazungumza kumwambia kwamba bana, mimi sija mind Raj ulichokifanya darasani, umenidhalilisha. Lakini mshikaji yuko very humble, vitu kama hivyo, anaomba msamaha kwa madam kwamba kama nimekosea basi I say I'm sorry, vitu kama hivyo. Jamaa anajaribu ku kneel down, lakini madam anamwambia kwamba haina haja. Madam kuna namna ambavyo anamcheki mshikaji Raji, inaonekana wazi kwamba da ame fall in love, vitu kama hivyo. Kwa hiyo pia mwendelezo wa hii story huenda tukaona kwamba jamaa ana fall in love na huu Madam D, vitu kama hivyo, na so mbaya. Kawaida kwenye filamu nyingi, series nyingi tunakuta kwamba filamu za shule pia kuna mapenzi yanaonekana baina ya mwalimu na mwanafunzi, au pengine mwalimu kwa mwalimu au mwanafunzi kwa mwanafunzi. Ni vitu vya kawaida sana kwenye filamu zozote zile pale. Kwa hiyo yes I haina gavanga, tunaenda kuona ni kitu gani ambacho kitajiri. Lakini mzizi kabisa wa hii story inatokana na bosi mchawi. Character yake ya uchawi mle ndani inaleta ladha fulani, lakini inaleta theme ya hii story, Last Chance. Hatujajua Last Chance itakuja kujidhihirisha vipi na wapi na kina nani ambao atahusika kwenye Last Chance kujidhihirisha, kuonesha wazi kwenye hii filamu, hatujui. Lakini kikubwa jamani kwamba anavyoingia darasani jamaa na nguvu zake za kichawi ni kwamba baadaye huu mrembo anaitwa Happy, and of course kwenye Wrong House pia alikuwa anaitwa Happy. Amekuja hapa bana, amekawia kuja shule ni kwa sababu mambo na karo, vitu kama hivyo, kuna matatizo nyumbani, mamake mzazi amekuwa anapambana sana, lakini amepata nusu ya karo ya shule na amekuja nayo ni kwa ajili ya kulipa, lakini hajakwenda kulipa, anasubiria muda fulani baadaye aende kulipa kwenye bank, vitu kama hivyo. Kwa hivyo maokoto, pesa ako nazo cash bana, vitu kama hivyo, lakini amekuja na simu pale. Ghafla Binvu bana pale anapewa ushauri na huyu rafiki yake, anamwambia kwamba muonee hata huruma basi mamako bana, vitu kama hivyo. Anamaanisha nini? Kwamba atafute mwanamume ambaye kikweli anaweza pia sometimes kukidhi mahitaji yake, lakini pia na mambo mengine kama mahitaji ya kila siku, vitu kama hivyo. Anachomjibu Happy, anamwambia kwamba bwana, mimi siwezi kabisa na misingi yangu, vitu kama hivyo, na siwezi nikatoka na mtu mzima ambaye ni rika la babangu kabisa. Kitu kizuri sana kwenye jamii, ambapo pia warembo wote, wanawake wote ambao ni umri wa makamu mdogo, vitu kama hivyo, unapaswa kuiga ubinti. Sikubali kubali, unajua kuna changamoto zake za kwa nini unaweza kutoka na mtu ambaye sawa anakidhi mahitaji yako, lakini mwisho wa siku kuna consequences ambazo huenda uka encounter my friend, vitu kama hivyo. Kwa hivyo baada ya kukataa ule ushauri bana, ni kwamba anapigiwa simu ghafla na kuambiwa na mtu ambaye hamjui, anamwambia kwamba bana, mamako ameweza kugongwa na gari, amepata ajali. Anashtuka sana, lakini pale ndo picha ambapo linaisha pale episode ya kwanza kabisa tayari, tukisubiria episode ya pili, hatujui ni kitu gani ambacho kitatokea pale. Labda bana hino scene haitaendelea kuwa pale shule, labda hatujui, kwa sababu kila mtu ana mtazamo wake na jinsi ambavyo anaielewa movie, anaielewa vile ambavyo anatabiri vile ambavyo yeye anaona kulingana vile ambavyo ameitazama na vile ambavyo ameielewa. Kwa hivyo bila shaka hapa baada ya kupokea simu lazima awaambie wanafunzi wenzake kwamba na kwa heti mamangu amegongwa na gari. Unajua bana, hatujui kama atakuwa ameiaga dunia, vitu kama hivyo, hatuombi iwe hivyo, lakini hii ni filamu, sio kwenye maisha ya kawaida ya kila siku. Vinginevyo tungesema kwamba Mwenyezi Mungu amsaidie, quick recovery, vitu kama hivyo, na maisha yaendelee, lakini hapa ni kwenye filamu, hatujui iwapo kama pengine yule mamake atakuwa ameaga dunia, vitu kama hivyo. Bila shaka wanafunzi wote wataondoka pale waende msibani, vitu kama hivyo, lakini pia ile pesa ambayo alikuwa alipe karo, bila shaka kuna sababu ni kwa nini hajalipa, ndio maana akaja shule kwanza. Unaona, labda ile pesa itaenda kutumika kule mazishini, vitu kama hivyo, pengine haitatosha, akubali ushauri wa huyu mwenzake kwamba sawa bana, mi nitakubali kuwa na mtu ambaye atakidhi mahitaji, kwa hivyo mambo mengine kwenye familia yaendelee. Ni kuone tu the possible ways ambazo zinaweza zikatokea hapo mbele kwamba hichi ndio kitu ambacho kitatokea. Lakini kikubwa pia huyu jamaa bosi mchawi huenda ikawa ndo sababu ya kwa nini ajali imetokea kule mpaka mamake na Happy ameweza kupata ajali, amegongwa, vitu kama hivyo. Hatujui ni kitu gani ambacho kitajiri, but ni vitu vingi sana ambavyo tunaweza tukachora kwenye script tukaona kwamba bwana, hiki ndicho ambacho kitatokea, but hatujui. Me and you hatujui, si ndio? Wao wanajua. Anyways, kama una mtazamo wako tupia sehemu ya comments hapo hivyo, niambie kwamba mimi nahisi itakuwa hivi na itakuwa hivi. Lakini pia kwenye hii hapa first episode kabisa ya Last Chance kupitia Chinga Media, tuambie ni kitu gani ambacho umekipenda zaidi pale, ni character gani umependa, lakini pia ni mwigizaji gani ambaye kidogo anakukosha moyo, anakubamba zaidi kupitia sema comments. Vile vile niambie, make sure kwamba una subscribe hapa, kwa sababu tutakuwa tunafanya ma recap kibao ya kila episode, vitu kama hivyo, tuchambue kwa pamoja tuone inakuaje. Chinga Media, big shout out sana kwenu jamaa, mnaopiga mwingi, jamaa wanajituma sana. Nimepitia baadhi ya comments by the way, kuna watu wanasema kwamba this is the modern day Kanumba, yani huu ndo Kanumba sasa hivi. Sasa huu RK ndo Kanumba sasa hivi, jamaa anaopiga mwingi, analeta vitu ambavyo kidogo vinasisimua kwenye jamii, vitu kama hivyo. Anyways, Comment ya kwako ni muhimu sana, lakini pia subscribe ya kwako ni muhimu sana. Kwa ambaye tayari usha subscribe, unyama ni mwingi sana. Mimi na salute kwako wewe, sambazia rafiki, rafiki naye ambie rafiki kwamba bwana, tumekuja hapa ni kwa ajili ya recap nyingi sana ya filamu kama hizi pamoja na zingine. Mimi naitwa Captain Nyota. Kwa sasa I'm out. Oya mustache, shikia biti.
Ajojo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.